Kama ilivyo ada, tunakutana tena hapa Live TV kutazama habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti ya Tanzania kupitia udondozi wa magazeti wa Live TV. Ili kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification za habari mpya ambazo zinawekwa hapa Live TV. Na leo Februari 13 tunaanza udondozi wa magazeti kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mchungaji Hananja, siri ya maisha ya mgodini hadi kanisani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ngorongoro paswa kichwa, serikali yatoa maelekezo, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Johari zawadi maridhawa kwa Valentine wako, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12, huku gazeti Mwananchi likiandika ripoti maalum hujuma matumizi mashine za EFD, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Katika michezo, Mwananchi limeandika Simba ASEC ni show show kwa Mkapa, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia udondozi unalitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, viongozi acheni kunyosheana vidole, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mawaziri waagizwa tathmini mto Rufiji, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Majaliwa fedha zipo miradi ya ujenzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mfumo watengeneza kuchuja polisi, habari katika ukurasa wa 4. Mwaka mmoja wa Samia elimu ya paa, habari katika ukurasa wa 3. Asilimia 75 ya majeruhi Moi ni wa bodaboda, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo kitanzini, waharibifu mazingira, wamo mawaziri, wawekezaji wakubwa, Dr. Mpango asema msinitafute ubaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika waziri ataka majina ya polisi wasio waadilifu, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3, huku gazeti Nipashe likiandika wafukua kaburi baada ya kubaini wamezika maiti asiyehusika, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti. Magereza watoa ufafanuzi mfungwa mahabusu kupigwa risasi Mtwara, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Na katika michezo gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Simba yatamba ASEC hawaponi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo. Na sasa tulitazama gazeti Mzalendo Jumapili ya leo, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania ya Kijani. Dr. Mpango azindua mpango mpya wa kufanya nchi kuwa ya kisasa yenye mipango miji, bustani zenye mandhari nzuri katika miji yote, barabara kupangwa na miti. Pia agiza kila kaya ipande miti 5 kulinda vyanzo vya maji vya bwawa la Mwalimu Nyerere. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika mtoto aibiwa kimaajabu Arusha, mzazi amwomba Rais Samia msaada. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mzee Kimiti aipa serikali mbinu kudhibiti wauza bidhaa bei juu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mzalendo limeandika rais aleta mageuzi makubwa elimu, habari katika ukurasa wa 3, huku gazeti hili likiandika Rais Dr. Mwinyi aendelea kuisuka sekta afya Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo, huku gazeti Mzalendo likipambwa na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan likiandika kazi inaendelea. Gazeti Mzalendo limeandika Majaliwa ataka uadilifu barabara za TARURA. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika wabunge tuinusuru Ngorongoro, walioyaona kwenye semina yawatia uchungu. Wabunge wasema hatua ilipofikia Ngorongoro lazima nchi ifanye maamuzi magumu kuondoa Wamasai. Kamati yasema sasa wanaogopa hata kwenda kutembelea hifadhini hapo kwa kuogopa Wamasai ambao wameunda vikundi vya kuchunguza wageni wanaoingia Ngorongoro. Waitaka serikali kufanya maamuzi haraka kwa kuandalia maeneo mengine ya kwenda kupatiwa huduma zote za kijamii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika Dr. Mpango ataka Tanzania kuwa ya kijani, atoa siku 30 kupata mpango mkakati wa kupewa ripoti ya utekelezaji kila baada ya miezi mitatu. Aagiza NEMC kulinda maeneo oevu, akitolea mfano bonde la Ihefu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Vijana 470 waitwa kujiunga jeshi la uhamiaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3, huku gazeti Jamvi la Habari likiandika RUWASA yatia saini mikataba 86 ujenzi wa miundombinu ya maji. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Masauni ataka apelekewe majina askari wasio na maadili. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Tunakamilisha udondozi kwa kutazama habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo yenye habari iliyopewa kipaumbele, wakivaa ASEC Mastaa Simba watengewa bilioni 1.4, Pablo ataka zipigwe pasi nyingi kwa Mkapa, Lwanga arejea rasmi Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo Jumapili ni Simba versus ASEC Mimosas, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni, huku gazeti Sport Extra likiandika Nabi afanya uamuzi mgumu Yanga. Ni uamuzi gani? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Mamia wa mzika Sonso da. Undani wa taarifa hii pia upo katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika taona show Pablo ataka rekodi mabeki Simba wapewa ramani ASEC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga yoyote anakupiga tu. Nabi akusanya washambuliaji 15. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika ndani Kagere Mayele kazi ipo, kwa heri jembe Sonso azikwa wadau wa mlilia. Lakini pia gazeti hili limeandika hey Poche akitua tukene ndani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti. Azam Sports Federation Cup leo Jumapili ni Coastal Union versus Mtibwa, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Na hapa ndipo tunakamilisha udondozi wa magazeti kupitia Live TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kujiunga tena nasi hapo baadaye, lakini bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Live TV.